Lipa kodi, service mkopo wako, tupate pia maendeleo kwenye mabeki yetu. Haya, kazi njema.
Asante sana. Asante sana.
Haya.
Asante mkuu.
BMG pamoja daima.
Mimi niliendelea kupokea simu kwa kweli, sasa saa 8 saa wanapiga kwa kweli, muziki unapigwa kikamilifu. Basi baada ya hapo ikabidi sasa tuamue kuchukua hatua nyingine.
Sawa, ndio hiyo ambayo mlichukua mkafunga mkafanyaje?
Kuna hatua baadaye tukaja tukafunga na hasa
Lakini angalau mmeshamuita tena.
sasa tulichokuwa tumekifanya wakati huo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, moja tulisema hapa tunachokisitisha ni burudani za muziki na tamasha. Maana tulishakuwa tuna habari ya tamasha, tukasitisha hilo kwa sababu za kiusalama.
Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia anahamasisha wawekezaji ndani ya mkoa na ndani ya nchi kwa ujumla. Kufunga kwa kumisbehave huwa kuna kelele nyingi, lakini mwenzangu mkuu wa wilaya ameniongezea na masuala ya kiusalama, kwa sababu kuna mahali pengine watu tukizungumza kelele huwa ziko nyingi sana. Huwa kuna kelele za kwenye, hata humo ndani ukiingia kuna kelele, ukienda makanisani, ukienda sijui wapi, ukienda barabarani. Hasa inategemeana hiyo noise kama ni pollution ina impact gani kwa jamii. Lakini nimeambiwa wananchi hapa wa Nyamanoro walikuwa wanalalamika na ambao nafikiri itabidi pia tuje tuzungumze nao. Sasa tumesema kwamba na kwa mujibu wa vikao ambavyo wamekaa, uendelee kufanya biashara ili angalau uendelee kuservice mikopo. Una watumishi wangapi?
Sasa hivi hapa na watumishi karibia 60.
Sasa watumishi 60 maana yake katika halmashauri, katika wilaya umeshasaidia sana jamii pia kuweza kupata ajira. Lakini sisi tutajipanga pia kwenye masuala ya kiusalama. Kama kuna jambo lolote la kiusalama, sisi tutamnyakua mmoja mmoja kwenye baa yako. Wala hakuna tatizo la kufunga baa. Sisi tutamnyakua mmoja mmoja ambaye anahusika. Nafikiri wenzangu wa vyombo wanafahamu vizuri sana hizi intelijensia. Ukiona nimekuja hapa jioni, utambue kwamba pia kuna mambo mengi. Kwa sababu mimi muda huu ningekuwa nimepumzika, kwa sababu hii sasa ni muda wa kazi umekwisha.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo mimi nakushauri fanya kazi zako, watu wanywe bia. Na hili mimi nasisitiza, watu wanywe nini jamani?
Bia.
Watu wanywe bia. Bia ni uchumi. Bia ni uchumi, lakini wanywe kwa nidhamu. Kwamba wana wajibu wa kutunza amani, wana wajibu wa kulipa kodi wewe mwenyewe, una wajibu wa kulipa watumishi wako. Sisi baa hizi kufanya kazi, tunapunguza pia masuala mengine huko mtaani. Kila mtu ana starehe yake, ili mradi simdhuru mwingine. Mwingine starehe yake ni kwenda kumuomba Mungu kanisani na kuimba. Mwingine starehe yake ni kuja kunywa whisky moja na bia moja, ndio starehe yake. Mwingine ni kwenda kucheza mpira. Sasa ukifunga kiwanja maana yake hakuna watu ambao watacheza mpira. Ukifunga hii shopping mall maana yake tutapata kodi. Sasa mwisho wa mwezi Mheshimiwa Rais atalipaje mshahara? Lizungumze kwa commitment kwamba utakuwa balozi sahihi wa kuilinda na kuitetea amani ya Jamhuri yetu ya Tanzania, na wengine waige pia hapa. Pale panapotakiwa mziki kidogo utapiga mziki kidogo. Ingawa najua chakula kikubwa cha kwenye baa ni mziki. Kwa hiyo hata wanapotoa vibali hapa, wakati fulani tunapotoa vibali lazima pia tuliangalie. Kama unatoa kibali cha baa, basi kelele sio mshangao. Na kama unatoa kibali cha kanisa, wakati fulani pia kelele sio mshangao. Wakati fulani kama unatoa sijui kibali gani, lakini wewe sasa angalia unavyoweza pia kutusaidia. Wewe utakuwaje balozi sahihi? Na kama kuna jambo lolote lile, nitakupa namba yangu ya simu. Piga simu anytime. Kama ni saa 8 za usiku, saa 7 za usiku, saa 8 za usiku, sijui kitu gani, wewe lipa kodi na fanya vitu vingine vyote vinavyohusiana na masuala ya sheria na taratibu.
Niseme sisi tulikuwa tunakutana na hizo challenge ambazo kama alivyozielezea Mheshimiwa DC na tumeziongelea kwa weledi mkubwa tu kwenye kikao cha leo, na akatoa ushauri wake ambao sisi tunafikiri tunaweza tukaumudu. Tutautekeleza, tutafuata kama alivyotuagiza. Lakini kuhusu swala zima la amani pia bado tunashirikiana na kituo chetu cha karibu hapa cha Kirumba. Tuna mahusiano mazuri ambapo tukiwa tunaona dosari yoyote huwa tunawapigia simu na wao ni wepesi sana kufika hapa. Kama kutakuwa kuna changamoto zozote, basi tutarudi kwenye ofisi zenu na kuzifikisha ili tuone namna gani tunaweza tukasaidiwa au tukashirikiana na ofisi zenu ili kuhakikisha kwamba ajira za watu zinaendelea kuwepo na tunalipa kodi na hata hiyo mikopo ambayo tunayo benki pia tuweze kuiservice katika wakati mwafaka.
Sawa.
Vinginevyo mimi nisema asante sana kwa hii concern na tunaahidi kesho tutafungua.
Lipa kodi, service mkopo wako, tupate pia maendeleo kwenye mabeki yetu. Haya, kazi njema.
Asante sana. Asante sana.
Haya.
Asante mkuu.